Maafisa wa Marekani na Mexico wazungumza athari zinazoweza kutokea iwapo ushuru wa 5% utawekwa kwenye bidhaa zinazoingia nchini kutoka Mexico. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari, na katika Washington Bureau tunamulika wiki hii maafisa wa Marekani na Mexico wamekutana wiki hii kuzungumzia juu ya athari za 5% ya ongezeko la ushuru iwapo litaanza kutekelezwa na maamuzi ya rais wa Marekani Donald Trump. Maafisa wanasema hilo litaathiri uchumi wa nchi zote mbili, lakini Rais Trump alitishia kwamba atachukua hatua hiyo ikiwa Mexico itashindwa kuzuia wahamiaji haramu kuingia Marekani. Tuungane basi naye mwenzangu Patrick Nduwimana kwa taarifa kamili.
Jimbo la Marekani la Texas na nchi ya Mexico zina mpaka wa pamoja wa zaidi ya kilomita 2000 na zimeunganishwa na madaraja na barabara za kimataifa. Uchumi wa Mexico na ule wa Texas unategemea sana ushirikiano wa kibiashara wa dhati, Seneta Mrepublican John Cornyn wa jimbo la Texas alisema Jumatatu mjini Washington.
It's important to remember that any actions that we take to secure our southern border must also keep in mind the important role that Mexico plays in the economy of the United States.
Ni muhimu sana kutafakari kwamba kila hatua tunayochukua ya kulinda usalama kwenye mpaka wetu wa kusini lazima tuzingatie mchango mkubwa wa Mexico kwenye uchumi wa Marekani.
My state enjoys a strong relationship economically with Mexico.
Seneta Cornyn anasema tatizo la uhamiaji haramu limesababishwa na sheria mbovu za Marekani kuhusu kuomba hifadhi na kwamba tatizo hilo lazima lipatiwe ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Kiongozi wa walio wachache kwenye baraza la Seneti, Seneta Mdemokrat Chuck Schumer, anasema utawala wa Trump ulisababisha mgogoro kwenye mpaka wa kusini kuwa mkubwa baada ya kupunguza msaada wa Marekani kwa mataifa ya Amerika ya Kati.
It's a completely self-inflicted wound to our national security that makes the problems the president complains about worse, not better.
Ni hujuma tuliojiwekea wenyewe kwa usalama wa taifa ambayo ilisababisha matatizo yote anayolalamikia rais juu ya hali kuzidi kuwa mbaya.
Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Washington, ujumbe wa ngazi ya juu wa serikali ya Mexico unaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Marcelo Ebrard umedhihirisha upinzani wake dhidi ya ushuru unaotaka kuwekwa na Trump.
México ha estado trabajando para abordar el aumento de los flujos migratorios, ofreciendo la opción de solicitar el estatus de refugiados,
Mexico imekuwa ikilishughulikia suala la ongezeko la wahamiaji haramu kwa kutoa fursa kwa wahamiaji kupata hati ya ukimbizi, kwa kuboresha sheria ili kuwapa vibali vya kufanya kazi wale wanaoamua kubaki Mexico au wale wanaotafuta kazi katika majimbo tofauti ya Mexico.
adaptando el marco legal para ofrecer tarjetas regionales de trabajo a aquellos que desean quedarse o a quienes buscan trabajar en los Estados Unidos. Y también aumentando las acciones de control migratorio en la frontera sur de México y en
Vilevile tuliimarisha mfumo wa kukabiliana na uhamiaji haramu kwenye mpaka wa kusini wa Mexico.
Sin estos esfuerzos, los flujos de migrantes que llegan a la frontera de Estados Unidos podrían ser
Waziri Marcelo Ebrard ameeleza kuwa endapo Mexico haingechukua hatua hizo, zaidi ya wahamiaji 250,000 wangeingia Marekani kupitia mpaka wa kusini mwaka huu. Amesema kuongeza ushuru kwenye bidhaa za Mexico na kusitisha msaada kwa mataifa ya Amerika ya Kati hakutopunguza idadi ya wahamiaji, ila kutachangia idadi hiyo kuongezeka. Waziri wa kilimo wa Mexico Victor Villalobos ameeleza athari za ushuru kwenye pande zote za mpaka.
Si esta tarifa se impusiera relación al impacto que tendría en la agricultura, sería en el orden de 1.400 de dólares.
Iwapo ushuru huo utawekwa, basi hasara itakayopatikana kwenye sekta ya kilimo itakuwa ni sawa na dola bilioni 1.4. Hiyo ni sawa na dola milioni 3.8 kila siku.
Eso es aproximadamente 3.8 millones de dólares diarios, lo cual impactaría ambos.
Hali hiyo itaathiri zaidi mataifa yote mawili kwenye eneo la mpaka, na atakayeathirika zaidi ni mnunuzi.
Maafisa wa Mexico wanasema ni vyema Marekani na Mexico kufanya mazungumzo na nchi wanakotokea wahamiaji, hususan El Salvador, Guatemala na Honduras, kwa lengo kuu la kupunguza sababu kuu zinazochangia uhamiaji ambazo ni uhalifu, umaskini na ghasia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Nakushukuru sana Patrick Nduwimana kwa hiyo taarifa, na ni kwamba mtazamaji, mazungumzo bado yanaendelea hapa Washington. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba pengine watafikia maafikiano ambayo hayatatuathiri wakazi wa hapa Marekani. Na kufikia hapo tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Tukutane tena wiki ijayo sana wakati kama huu. Jina langu ni Sunday Shomari. Kwa heri kwa sasa.